Kongamano la mwaka la wataalamu wa jiolojia nchini linafanyika jijini Dodoma na limefunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu kabla ya ufunguzi alipata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ikiwemo banda la Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ambalo linashirikiana na kampuni ya kitanzu ya uendelezaji wa jotoardhi nchini TGDC. Akiwa kwenye banda la TANESCO, Waziri Mkuu alipatiwa taarifa mbalimbali kuhusu umuhimu wa sekta ya jiolojia katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa nishati ya umeme. TANESCO ilieleza kuwa tasnia ya jiolojia inategemewa katika utekelezaji wa miradi ya umeme katika hatua zote kuanzia utafiti, ujenzi na usimamizi wa miradi yote ya uzalishaji, usambazaji na usafirishaji wa umeme nchini. Aidha, aliongeza kuwa TANESCO kupitia TGDC ambayo ina jukumu la uendelezaji wa rasilimali ya jotoardhi inaendelea kufanya tafiti mbalimbali ili kuwezesha uzalishaji umeme utokanao na rasilimali ya jotoardhi. Jotoardhi ni nishati jadidifu, nafuu na endelevu inayoweza kutumika katika kuzalisha umeme na matumizi mengine kama vile kilimo, ukaushaji wa mazao, ufugaji wa samaki na mambo mengine. Tanzania ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 5,000 zitokanazo na jotoardhi. Aidha, Tanzania ina zaidi ya maeneo 50 yenye viashiria vya jotoardhi ambayo maeneo ya hayo mengi yanapatikana katika bonde la ufa la Afrika Mashariki ambalo linapita hadi Kenya ambapo tayari wanazalisha zaidi ya megawatts 700 za jotoardhi kwa sasa. TGDC inaendelea na tafiti katika maeneo mbalimbali nchini kama vile eneo la Ziwa Ngozi lililoko mkoani Mbeya ambapo ndipo makutano ya bonde la ufa la upande wa mashariki na lile la magharibi. Utafiti huo umefikia hatua ya uchorongaji visima vya majaribio ili kuthibitisha uwepo wa kiwango cha rasilimali ya jotoardhi iliyopo katika eneo hilo. Lengo ni kuzalisha megawati 200 ifikapo mwaka 2025 ili kuchangia katika gridi ya taifa.
Ningependa kusisitiza jambo moja la msingi ambalo ni ulinzi wa rasilimali zetu. Katika utendaji wenu wa kazi, mnapaswa kuwa wa kwanza kujua kinachoendelea katika sekta zote mnazohusiana nazo, yaani madini mjue vizuri, maji mjue, hiyo jotoardhi mlijue, swala mafuta na gesi mjue, na mtajua pia kwa kuwahusisha wadau kama ambavyo leo mmefanya, mmeita Pan Africa, wale wanasayansi wanafanya tafiti zao. Tena watafiti wengine wale ni Watanzania, wamesoma kwenye vyuo ambavyo tumefundishwa na Profesa Mruma na wengine maprofesa mlioko hapa. Kwa hiyo anajua anachokifanya na anaweza kutupa input. Tutakwenda TANESCO, nao ni wadau, TBS ni wadau, lakini pia taasisi yenyewe. Sasa tukiunganisha wadau wote na hawa wadau wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi mengi.